Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele. Siku hii ya leo hatutakuwa na mambo mengi sana, tutakuwa na kiazi mviringo kama hiki. Hiki tutakitumia kama maski ya kwenye nywele. Tutachukua kiazi chetu, tutakimenya maganda, tutaweka kwenye blender pamoja na maganda yake. Baada ya hapo kiazi kitabaki, tutakikata vipande vidogo vidogo, pia tutaweka kwenye blender. Baada ya hapo tutasaga kwa pamoja maganda pamoja na kiazi chote tutakisaga. Tukishamaliza kusaga, tutaweka kwenye bakuli. Hakikisha unapokuwa unasaga kiazi chako pamoja na maganda yanalainika vizuri kabisa ili kuweka katika hali nzuri. Unapokuwa unapaka, unapokuwa unaweka kwenye bakuli lako kiazi chako na maganda ambayo tumeshayasaga tayari, unaweka kwenye bakuli. Baada ya hapo, unaanza kupaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha maganda usiache kuyasaga, kwa sababu maganda yanasaidia nywele yako kuifanya kuwa nyeusi na yenye kupendeza. Ndio maana tunaita kama vile ni maski. Hiki kiazi ni peke yake kinajitegemea na kinafanya nywele yako kuwa nzuri na nyeusi yenye kupendeza. Ukifanya hivyo kwa wiki mara tatu, nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza zaidi. Hakikisha unapokuwa unataka kuiosha nywele yako, uoshe shampoo, na unapomaliza kuiosha ifute vizuri na taulo safi. Hakikisha nywele yako imekauka vizuri, ndipo uichane na kuipaka mafuta. Hakika nywele yako itakuwa nzuri na yenye kupendeza kutumia steaming hii ya kiazi peke yake. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana.